Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Nchi yangu Tanzania, jina lako ni tamu sana, nilalapo na kuota wewe, niamkapo ni heri mama we. Tanzania, Tanzania, nakupenda kwa moyo wote. Makofi mengi kwa mama Tanzania.
Samia Suluhu oye!
Oye! Tuko katika kata ya Olmoti leo, ikiwa ni kata hii ni kata ya tatu katika ule mwendelezo wa halmashauri ya jiji la Arusha kufanya maboresho kwenye kata zake. Niko na mheshimiwa diwani Raphael Lomwiko, diwani wa kata hii ya Olmoti, lakini tuko na chama, mwenezi wa chama mtumishi wa Mungu Jeremia. Niko na mwenyekiti wa mtaa Olteves na Mrongoine. Hao ni wenyeviti mabingwa kabisa ambao tuko nao wameungana na sisi katika jambo hili la kujenga barabara ambako tunatumia lile greda jipya ya halmashauri ya jiji la Arusha ambayo pamoja na magari mawili yote kwa pamoja yalinunuliwa kwa fedha yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Sasa mtajiuliza kwamba kwa nini tulikuwa tunaimba wimbo wa Tanzania Tanzania na kupenda kwa moyo wote. Ndugu zangu, Tanzania tutaijenga sisi wa Tanzania. Arusha tutaijenga sisi wana wa Arusha, na Olmoti tutajenga sisi wana wa Olmoti. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, wananchi tuweni wazalendo wa kuijenga jiji yetu, wa kuzijenga kata zetu, na pale ambako kuna mapungufu yale yabaki ndani mwetu. Lakini tuisemee serikali vizuri, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambayo inafanya kazi kubwa, kazi ya kuleta maendeleo katika jiji letu la Arusha. Ukiangalia nyuma yangu hii ngoma ni mpya kabisa, imefunguliwa kwenye makaratasi. Greda ya zaidi ya shilingi bilioni 1 iko hapa kata ya Olmoti, na ikitoka hapa itaenda kata zingine. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, Mungu atupe nini? Tupambane kujenga barabara zetu, lakini tumheshimishe Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi hii kubwa aliyotufanyia. Mimi niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Arusha. Ni katika kata hii ya Olmoti ambako mheshimiwa diwani pamoja na wenyeviti wa mitaa wameshika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini nafikiri diwani huyu na wenyeviti wake ndio wenyeviti ambao wanatekeleza ilani kubwa kuliko ilani zote ndani ya jiji hili la Arusha. Ni shilingi bilioni 286 zimewekwa katika kata ya Olmoti, katika eneo lile wanakojenga uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu kwa ajili ya AFCON 2027 almaarufu Samia Stadium. Kwa hiyo mimi nafikiri serikali imefanya kazi kubwa sana, lakini ni katika kata hii pia ambako kumejengwa shule mbili, Nafco na nini mheshimiwa, na Mrongoine. Lakini sasa tunaendelea kujenga barabara. Kwa hiyo mimi niseme Mungu atupe nini? Mungu tu atupe afya njema, Mungu atupe baraka. Hatuko hapa kwa ajili ya kufanya kampeni ya uchaguzi mkuu mwaka huu, hapana. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya miradi ya maendeleo. Na kiongozi makini ni yule anayeangalia maendeleo ya vizazi vinavyokuja, sio uchaguzi unaokuja. Kwa hiyo mimi niwatoe wasiwasi viongozi wenzangu, wasio na wasiwasi. Tuko kwenye kufanya nini? Tuko kwenye kufanya kazi ya maendeleo ya wananchi waliotutuma katika maeneo mbalimbali ya jiji la Arusha. Mwisho kabisa, ndugu zangu, mimi niombe msimu huu wa mvua tupande miti, tuchimbe mashimo ya miti, tusichimbiane mashimo mengine. Tuchimbe mashimo ya nini? Tusichimbiane mashimo mengine. Lakini sambamba na hilo pia tujikite kwenye kufanya usafi katika jiji letu la Arusha. Na juzi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Christian Makonda ametangaza zawadi kwa waheshimiwa wenye viti wa mitaa. Mtaa utakaoongoza kwa usafi na kupanda miti kuna milioni 5, lakini wa pili kuna milioni 2 nafikiri na milioni 1, kitu kama hicho. Sasa wenye viti, kazi kwenu. Lakini pia hakuishia hapo, akasema anatoa pesa pia kwa mabalozi. Sasa hivi Mungu atupe nini? Tumwombee afya njema, lakini kwa namna yoyote ile Arusha yetu inazizima na tunakoenda ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka. Mimi kwa maneno machache niseme Dr. Samia
Mitano tena.
Kwa majina yangu naitwa Rafael Matayo Lomwiko, ni diwani wa kata hii ya Olmoti. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini nichukue nafasi hii ya kipekee kabisa ya dhati ya moyo wangu kumpongeza sana rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Barabara hii haijawahi kuchongwa tangu kuanzia kwa dunia, kwamba 2020 wakati tunapita eneo hili kuomba kura Kwa wananchi watu waiamini CCM, lakini pia watu waamini sisi viongozi ambao tuwakilisha CCM. Moja ya ahadi ya kwetu ilikuwa ni kutengeneza barabara hii. Kama unavyoiona sasa barabara imekuwa ni nzuri, tumechonga, imekaa vizuri. Kwa tuna kila sababu ya kumshukuru Rais, lakini pia na kushukuru pia viongozi kwa maana ya viongozi wa kwa maana Mstahiki Meya, kuipongeza pia baraza la madiwani kwa sababu tumenunua pia mitambo ya barabara.
Kwa majina yangu naitwa Jeremia Jonathan, katibu wa siasa na uenezi. Kitu ambacho ilikuwa inatupa wasiwasi sana kwa wananchi wetu, wanatupigia simu kila maeneo, jamani, miundombinu hususan udongo wa Olmoti, ikinyesha mvua huwezi kutoka. Kwa hiyo hasa sasa kwa namna hiyo tutaenda kuwa ni sehemu ambayo tumepumzika, zile kelele za wananchi zitakuwa zimepungua. Kipekee kabisa nichukue wasaa huu kuipongeza serikali kupitia miundombinu haya ambayo tayari wanaboresha. Kwa kweli itapunguza kilio cha wananchi, kwa sababu wananchi wa kata Olmoti wamelalamika sana, na sisi chama tuliona kwamba walikuwa wanapitia kwenye changamoto ngumu kwenye miundombinu. Kwa hiyo kwa namna ambayo leo serikali imejitosa kuleta magreda Olmoti, tunaipongeza sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na baraza la madiwani, kwanza kwa udhubutu huu kununua magreda sasa. Kwa maana hiyo sasa miundombinu sasa katika jiji la Arusha itakwenda kuwa historia. Nipongeze baraza la madiwani kiongozwa na mstahiki meya.
Naitwa Michael Godwin Molel, mwenyekiti wa mtaa huu wa Oltevesi, kata hii ya Olmoti. Leo tupo shina namba 12 Oloresho, katika barabara hii hapa inayojulikana kwa jina ile ile la Oloresho. Na barabara hii tangu kuumbwa kwa dunia ndo mara ya kwanza leo greda linaingia. Kwa kweli wananchi hawa wamekuwa na kilio cha muda mrefu sana. Tulijaribu kuweka vifusi kipindi kilichopita, lakini sasa vifusi vile bila kuchonga na kuimarisha inakuwa bado ni tabu, kwa sababu barabara hii hapa ilikuwa na makorongo ambayo yanahitaji kuzibwa. Kwa hiyo binafsi kwa leo hii hapa nishukuru sana halmashauri ya jiji la Arusha, lakini pia nimshukuru mwenyekiti wa baraza la madiwani ambaye pia ni mstahiki meya wa jiji la Arusha pamoja na timu yake nzima ya madiwani kwa kufanya sasa utaratibu huu wa kununua vyombo vyote vya kurekebisha miundombinu hii.
Kwanza kwa majina yangu naitwa William Dalut Kivuyo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mrongoene. La kwanza tunashukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa jumla barabara zetu ni mibovu sana sana sana, lakini kwa leo tumepata faraja na wananchi wanafurahi sana wanapoona hii shughuli ambayo inaendelea kwa sasa ya uchongaji wa barabara pamoja na kifusi kwa ajili ya kuweka miundombinu ikae vizuri sana. Kwa hiyo tunamshukuru mstahiki meya kwamba amekuwa anatimiza wajibu wake kwa mujibu wa kiapo chake, na naamini anatekeleza na kupokea maagizo ya waziri wa TAMISEMI.
Kwa majina naitwa Geoffrey Ismaili, ni mwenyekiti wa mtaa wa Olmoti inayopatikana katika kata Olmoti, Arusha Jiji. Kwa kwanza tu nitoe pongezi kubwa sana kwa viongozi wetu, kwa mama yetu Samia, lakini pia kwa meya ambayo ametuhakikishia leo kwamba barabara hizi zinapitika. Barabara imekuwa changamoto kubwa sana hasa kwa wananchi wetu wa Olmoti, wa mitaa yetu karibia yote. Lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu sasa kupitia kwamba meya ameweza kutuletea katapila hii, tunachonga barabara na barabara sasa inaenda kuwa rafiki na pitika. Wanafunzi watapita, watafika shuleni wakiwa na hali nzuri, hawajachoka kwa sababu barabara ni nzuri. Kwa hiyo tunatoa shukrani kubwa sana kwa meya wetu wa jiji la Arusha, anapiga kazi na tunaendelea kumwombea Mungu apige kazi sana.
Hii ilikuwa kero sana hii barabara, lakini sasa hivi tunashukuru matengenezo yamekuwa nzuri.